Bwana fundi ni aje?
Salama ndugu yangu.
Ni kwema.
Kwema.
Ah, fundi mimi nilikuwa na shida.
Shida gani tena?
Natafuta viatu.
Kiatu gani? Kwa sababu kuna viatu vingi hapa, kuna mimi nashona viatu, sasa sijajua shida viatu vya kununua.
Yaani natafuta kiatu cha kununua. Vya bei ndogo tu.
Wewe ni viangalie.
Kweli hapo utakuwa umenisaidia.
Kuna hivi hapa. Hebu viangalie hivi kama vinakufaa.
Hii namba kweli itanitosha hii. Ah, viko sawa lakini hivi ndio bei gani?
Hivi ni 5,000 ndugu yangu.
Ah, fundi niregezee basi.
Angalia kiatu kama hichi, huwezi kukipata kwa 5,000. Hapo siku hizi vimepanda sana, huko tunavyochukua bei imekuwa ghali. Wewe nipe hiyo hela bana, nipe 5,000 ndugu yangu. Hapo hapa sasa hivi ukiangalia na kazi za watu.
Nishushie basi. Nipunguzie.
Mimi nimekwambia nipe 5,000. Sasa wewe ukishindwa basi nipe 4,000. Sasa ukishindwa na hapo naona biashara yangu mimi na itakufa.
Hamna fundi, na shida na viatu lakini nipunguzie basi.
Sasa nikupunguzie shilingi ngapi wewe, mbona usemi bei yako?
Mimi hapa nilikuwa na buku mbili.
Umeona sasa aga mnazengua. Ongeza buku basi kwa hiyo 3,000.
Hamna, sina ndo ninayo hiyo.
Basi nipe niendelee na kazi za watu. Nipe niendelee na kazi za watu. Chapa niendelee na kazi za watu bwana. Unaona kabisa kazi bado zinanizenga zenga hapa.
Kweli kweli.
Bado sijashona hata hichi. Mazingira yangu yenyewe nikiona hapa ndio hivi.
Kweli, hii simple iko sawa. Hii hapa 2000.
Poa. Mbona unafanya hivyo? Unajua nini? Unafanya hivyo unajua unakuwa mnafanya.
Sasa fundi, haina noma basi bora mimi.
Havieleweki. Yeah. Poa, baadaye tutaonana ndugu yangu.
Poa poa.
Ah, poa poa.
Ukipata vingine utanistua basi.
Hamna shida ndugu yangu.
Poa poa.
Fundi. Niaje fundi? Fundi.
Niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Safi.
Salama kabisa.
Heli.
Mambo mengine nasemaje? Tuachane maneno mengi. Hivi vile viatu vyangu viko wapi?
Viatu vipo. Ngoja. Ndugu yangu, viatu nimevisahau nyumbani. Lakini usijali. Baadaye nikitoka kula kupata lunch nitakuja navyo hapa, nitakuja nikupe ndugu yangu.
Sasa fundi, jana nilikuja, si ndio hivyo? Hivyo hivyo kaniambia. Ukasema jioni utavileta. Jioni tena nikaja, bado kaniletea yale yale asubuhi.
Nisikilize, mambo ni mengi sasa hivi. Unajua unapoenda na kitu hata nyumbani sio shida. Baadaye viatu vyako jioni utavipata.
Wafundi. Wafundi vipi, mambo gani haya sasa?
Ehe, fundi, viatu vyangu si ndio hivi hapa? Si ndio hivyo?
Sasa nashindwa sasa wewe viatu umetoka navyo wapi brother?
Wafundi usitaki kunitania. Naomba hela yangu.
Kwanza ukija ukaangalia, hili sio duka la viatu. Mimi hapa nashona viatu. Ulishindwa kweli, umepita kote huko ukaona sehemu za kuuza viatu umekosa kweli mpaka ukaja kwangu mimi napauza viatu.
Unasemaje? Kumbe viatu vya watu hapo unakuja kuniuzia. Na hela unakaa nayo. Fundi, nataka hela.
Hela mimi sina, hela ilinisaidia kwenye matatizo yangu.
Oya.
Fundi, wa blaze.
Oya, sikiliza nikwambie, unasikia?
Mimi nadai hela yangu kwa fundi hapa.
Wewe utabaki unadaiana naye hela yako, mimi viatu ni vyangu. Si ndio?
Sasa mimi arudishie hela yangu basi. Sasa mimi nitatoaje viatu wakati hela yangu anayo? Wa blaze.
Oya, sikiliza nikwambie, unasikia?
Wa fundi, naomba hela yangu basi.
Sasa nisikilizeni kwanza jamani, tuachane hiyo mgogoro, ni vitu vya kuelewana, imeshatokea imetokea.
Oya fundi.
Fanya kitu kimoja ndugu yangu, si ndivyo?
Oya.
Mpe viatu vyake huyu. Basi akishaenda sisi tutaongea mimi na wewe, kwani shida iko wapi?
Nipe hela yangu basi
Sio shida, mimi hela nimeshakwambia hela sio shida. Mpe viatu huyu aende. Tatizo tutalimaliza mimi na wewe. Kwani shida nini?
Mimi si mshaelewana, si ndio?
Sisi tuko sawa hamna tatizo.
Mimi nadhani hamna shida, viatu vyangu ndio vyenyewe.
Viatu vyako si ndio hivyo? Sawa basi.
Viatu vyenyewe hata hujavishona.
Nenda afu mwe mnawahi kurudi, mnaacha hata viatu muda mwingi bana. Bana wewe.
Hata kama fundi sio hivyo, lakini sio kuuza kitu cha mtu.
Viatu vinakaa wiki mbili. Sasa afu mimi na njaa, watoto wangu unajua wanakulaje nyumbani? Familia yangu. Wewe nenda bana, toa shobo hapa.
Wa fundi.
Naomba basi hela yangu hiyo. Kumbe unauza vitu vya watu, mimi nilikuwa nakuamini, kumbe unauza vitu vya watu.
Nilijua yule jamaa kaisha kufa, sasa mimi nilijua sasa ningefanyaje? Hizi viatu ndugu yangu. Hapo viatu vimekaa vimepigwa vumbi, nikaamua nikuuzie ndugu yangu.
Sasa nipe hela yangu sasa. Kwa fundi, naomba basi hela yangu basi.
Mimi bana. Sasa mimi nifanyeje? Sasa mimi hela sina, nimeshakula. Sasa brother mimi nafanyaje?
Unasemaje hela ushakula hela yangu?
Nimeshakula ndugu yangu, sasa nifanyeje? Tumbo njaa aga isubiri ndugu yangu. Sasa mimi nikaona viatu hivi ndio vitanikomboa. Sasa na mwenyewe bahati mbaya ndio kaisha kufa.
Fundi, kumbe fundi unanichezea, fundi unanichezea eti.
Sasa brother, vitu vya ofisi hivi ndugu yangu.
Wewe kumbe unanichezea eti. Wewe naomba hela yangu.
Huo ni ukorofi ndugu yangu, vitu vya ofisi hivi. Sasa ukichukua mimi nitakulaje ndugu yangu?
Usiniambie chochote, nataka hela.
Mimi kijana mwenzio, angalia na wewe sasa. Eh? Ah.
Unataka sasa ni hivi, ukileta hela yangu ndio utachukua hivi vitu.
Brother, haya maisha tunafanyianaje? Tunashikana uchawi ndugu yangu kwenye vitu kama hivi.
Kumbe wewe unijui, wewe unijui.
Sasa brother, vitu vyote hivyo ndugu yangu vingine sio vya kwangu. Haya sio maisha bana. Angalia sasa, ona sasa unachukua na nani ya watu. Ona unachukua na nani ya watu. Brother, hivi vingine vihusiki huko. Brother, unachukua mpaka kwenye kabati brother. Ni hivi vingine niachie bana.
Fundi, na ikipita siku ya leo hivi vitu havipati. Hiyo hela itazaa hiyo.
Alafu nyaga mnachukuliaga mafundi sijui watu gani. Alafu mwanangu nyewe mnachukuliaga watu mafundi, sisi tumekaa tu hapa tunatafuta hata riziki, lakini unanichukulia tu simple brother. Lakini hamna shida. Hamna shida brother. Sawa, wewe nenda.
Yaani ikipita leo hiyo hela inazaa. Wewe unataka kunichezea.
Brother, umechukua vitu vyote hivi unaniambia tena hela izae.
Usiniambie vitu vyote, nataka hela yangu. Wewe fundi unakuwa muuni wewe, unaniuzia kitu kinanibana mimi. Hakuna niambia hela ulishakula. Hiyo fundisho kwa mafundi wengine.